Waandishi wa habari, ndugu afisa habari wa Ruvu Shooting kakaangu Masau Bwire, tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima leo hii muda huu akatuwezesha kuwa nasi hapa katika kuelezea yale machache tulionayo, hususan yanayohusiana na wiki nzima hii tunayokwenda nayo kwa ajili ya ratiba zetu Jang'ombe Boys. Lakini pili, niwashukuruni nyinyi kwa kutenga muda wenu baada ya kupewa taarifa kwamba muda huu leo la asiri tutakuwa na kikao nanyi. Tunataka kuelezea hayo ili mtusaidie sasa kutufikishia kwa jamii. Kwa hiyo na nyinyi tuwapongeze kwa kuacha zenu na ratiba zenu, tukiamini nyinyi waandishi mnakuwa mna mambo mengi sana muda wote, na mpaka sasa kwamba mnaendelea kupigania ile fursa ya kuwa muhimili wa nne kwenye serikali, basi inshallah muendelee na mapambano, inawezekana siku moja ikawa hivyo. Baada ya utangulizi huo, mimi nitaelezea kwa uchache sana shughuli yetu, hususan palipobakia. Kama wengi wetu ama sote mnavyoelewa, Jang'ombe Boys msimu wa 2019 na 20 ilishiriki ligi kuu, na kwa bahati sababu zilizo nje ya uwezo timu ilishuka kutoka ligi kuu kuja ligi kanda ya Unguja. Lakini kwa sababu tunatakiwa tuendelee, wanasema kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Sasa tumejipanga upya kabisa kabisa, na baadhi yenu mtakuwa mashahidi kwa sababu mmeshashiriki matukio yetu karibia ya yote. Katika kujitengeneza upya, tulianza na zoezi la uhakiki wa wanachama. Baada ya kujijua tuko wangapi, tukaenda katika zoezi la utoaji fomu. Baada ya zoezi hilo tukaenda kwenye usaili, hatimaye tukaenda kwenye uchaguzi. Hivi ninavyozungumza hapa, Jang'ombe Boys na viongozi wapya ambao hawajafika hata mwezi tangu kuchaguliwa, na watakaa kwenye nafasi hizo kwa kipindi cha miaka 4. Lakini baada ya hapo sasa tunaendelea na mambo mengine. Siku ya leo majira ya saa 4:30 ndugu zetu damu moja Tanzania wenzetu, timu ya Ruvu Shooting ilianza safari ya kutoka Dar kuja Unguja na ikapokelewa bandari ya Malindi, na itakuwa hapa kwa muda wa siku 2 chini ya Wazanzibari sote kwa uangalizi wa hali ya juu ya Jang'ombe Boys. Na malengo yao atayaelezea afisa habari, mimi nitaelezea zaidi ile kwa upande wetu. Kesho Jang'ombe Boys asubuhi saa 1 kamili tutakuwa katika nyumba za wazee Sebleni kwa lengo la kufanya usafi maeneo yale, kwa sababu maeneo yale sasa kuna vitu vitatu tofauti. Pale pana wazee, lakini kama mnavyojua ndugu zetu mayatima nyumba zao za mazizini zinafanywa ukarabati na serikali. Kwa hiyo kwa muda huu wako pale wanahifadhiwa na kulelewa, lakini mle mle ndani mna kituo cha kuchangia damu salama, na wenyewe wana idara yao chini ya wizara yao mbali, lakini mle mle ndani mna kituo cha afya. Kwa hiyo maeneo yote hayo matatu kesho tutayapata nafasi ya kuyapitia na kuyafanyia usafi kwa kadiri tutakavyojaliwa. Na shughuli hiyo kesho mgeni rasmi atakuwa mkurugenzi wa manispaa ya mjini kaka yetu Saidi. Kwa hiyo atakuwepo kwa ajili ya kushirikiana na sisi. Lakini pamoja na kwamba tutakuwepo wana boys, wadau mbalimbali wanakaribishwa na wengi wameitikia wito watajitokeza, wakiwemo ndugu zetu Ruvu Shooting, nao watashiriki hilo zoezi la usafi, lakini pia la damu kwa ambaye atakuwa na nafasi na ambaye ataruhusiwa kufanya hivyo kwa mujibu wa taaluma za madokta. Lakini kesho hiyo hiyo majira ya saa 10 sasa la asiri tutakuwa uwanja wa Mau na tutakuwa tuna mchezo wa kirafiki na Ruvu Shooting. Lengo la mchezo huo, sisi Jang'ombe Boys tutakwenda kutambulisha usajili mpya. Wataonekana wachezaji wote ambao ni wapya wamesajiliwa kwenye timu kwa ajili ya msimu sasa wa 2020 na 21. Na kiingilio katika mchezo huo ni shilingi 1000 tu, na tumeweka kiingilio cha chini kabisa. Lengo watu waje waone usajili wa Jang'ombe Boys, lakini lengo watu waje kuiona Ruvu Shooting wanayoisikia tu inayoshiriki vyema na inayofanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa waje kuiona uso na macho timu yenyewe ni hipi. Wanasikia tu hiyo timu kawaida yake kupapasa, lakini sasa kuna jambo jingine limeongezeka. Na taarifa kwamba sasa wanapapasa alafu wanakung'uta.
Kwa hiyo namna itakavyokuwa waje na wao wapate fursa, isije kuwa kiingilio ndo hoja sababu ya mtu kushindwa kuja Mau. Kwa hiyo mtashangaa kwa nini iwe alfu tu na burudani mnaiona kabisa inaenda kuwa nzuri. Kwa hiyo burudani ikiwa nzuri sio lazima nayo kuiona mharamike sana. Kwa namna tulivyojiandaa itakuwa hivyo. Lakini tukitoka hapo tutakuwa tuna usiku wa boys. Huo utafanyika tarehe 17 ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil, baraza la wakilishi la zamani. Na hiyo sherehe maudhui yake ni kwenda kueleza sasa hapo tulipotoka Jang'ombe Boys mpaka tulipo, lakini malengo ya wapi tunakwenda. Tutapata fursa pia kushuhudia namna tutakavyotiliana mkataba na wafadhili wawekezaji wa kampuni tutakaoshirikiana nao kufanya nao kazi kwa kipindi kinachokuja. Lakini tutapata fursa ya kuyajua mengine, tutapata fursa ya kujua uongozi wote wa Jang'ombe Boys hapo baada ya uchaguzi utatambulishwa, na mengi yamo kwenye ule usiku wa boys, lakini kwa sababu yametengenezwa kwa ajili ya surprise, naomba yabakie kama hivyo yalivyo. Siku hiyo tupate fursa sote kama tulivyo hapa kwa ajili ya kwenda kuyajua hayo yote. Mimi kwa ufupi sana niombe niishie hapo, niwatake tuhamasishane sasa kwenye jamii, katika taasisi zenu mbalimbali mnazotumia, redio, TV, blog na mambo mengine, ili sasa hiyo shughuli yetu ya kesho mpaka tunamaliza hiyo tarehe 17 ipendeze na iwe vizuri sana. Sasa hapa leo pia baada ya afisa kuongea, mimi nitapata fursa ya kuwatambulisha social zetu, yani mitandao ya kijamii yote rasmi itakayotumika na Jang'ombe Boys tutaitambulisha kwenu, na kwenye nafasi wataanza kwenda huko kuona kilichokuwepo, ili sasa taarifa zote za Jang'ombe Boys zilizo rasmi zitakuwa zinapatikana kwenye maeneo hayo yaliyo rasmi. Baada ya hayo machache, naamini kutakuwa kuna maswali japo mawili matatu, lakini sasa kwanza tumpe fursa afisa aeleze na yake, halafu maswali yaje kwa pamoja. Lililokuwa la Jang'ombe Boys litajibiwa kwa upande wa Jang'ombe Boys, na litakalokuwa linakwenda kwa Ruvu Shooting atajibu muhusika. Asanteni.
Ni ushukuru uongozi wa Jang'ombe Boys kwa kutualika kuja kushiriki pamoja nao katika siku yao. Si jambo jepesi kwa timu inayoshiriki ligi kuu na ilivyo ngumu kupata muda katika kipindi kifupi kutokana na ratiba ilivyo banana kuja kuungana na Jang'ombe Boys, tena eneo ambalo linahitaji safari ya kuvuka maji. Lakini kwa kuheshimu kile ambacho wamekiandaa, lakini pia kuheshimu heshima waliotupatia, tukaona lazima tutenge muda twende Zanzibar. Jana tumekuwa na mechi Dodoma. Mechi imechezwa saa 8, saa 10 tumemaliza mechi, tumepumzika kidogo, tukaanza safari usiku ili tuwahi kuja kushiriki na wenzetu Jang'ombe Boys katika siku yao. Na kweli tunamshukuru Mungu ametusafirisha salama na tumefika salama. Kilichotuhamasisha sisi kuja ni mikakati ambayo tumeiona kwa Jang'ombe Boys. Ni moja ya timu ambayo imejipanga na pengine inajua ni nini inatakiwa ifanye katika kuhakikisha kwamba kwanza inarejea katika ligi kuu, mnaita inarejea katika ligi kuu, lakini pia inarejea kwa ufanisi. Ukiangalia taratibu na mipango walioipanga kuifanya katika hizi siku chache, ni timu chache sana zenye uwezo wa kufanya hayo ambayo yanafanywa na Jang'ombe Boys. Hata huko kwetu bara, hizi timu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara msimu huu, pengine nyingine hazina mipango na mikakati kama hii ambayo Jang'ombe Boys wanayo. Kwa hiyo sisi tukaona tuwasapoti, tuwaunge mkono, tuje kuhamasisha, kuwatia moyo. Jang'ombe Boys ikikua kisoka, tutakuja kuchukua wachezaji huku. Sisi timu yetu ina wachezaji wengi wa Zanzibari, wapo wengi, na siku zote huwa tunaangaza huku kwa sababu tunajua kuna wachezaji wazuri sana Zanzibar, wazuri, na kwenye ligi ya bara ni wengi wanacheza ligi ile. Sasa sijajua Zanzibar huku kuna shida gani kwenye ligi. Kwa nini ligi yenu pengine haijawa Na msisimko, haijawa na mafanikio makubwa, mimi ninavyoona hivyo, lakini kwa namna ambavyo Jang'ombe Boys wanakuja, nina imani watawahamasisha na wengine kuhakikisha kwamba wanafikia malengo ya kuendeleza soka la Zanzibar. Sisi Ruvu Shooting tuna mechi tarehe 20. Sasa angalia namna ambavyo tumewaheshimu Jang'ombe Boys. Tuna mechi tarehe 20. Kesho tarehe 16 tunacheza mechi, kwa maana kwamba tuondoke tarehe 17 tukafanye maandalizi ya siku mbili kwenye mechi ambayo ina ushindani. Tunacheza na KMC, ni mechi ngumu, lakini tukaona tuje hapa tushiriki na wenzetu, halafu baadaye tuondoke kwa ajili ya hiyo mechi. Wazanzibari pengine wamekuwa wakisikia tu Ruvu Shooting. Wapo ambao wamekuwa wakinipigia simu, watu wa kawaida wanaipenda Ruvu Shooting, wanapenda kuiona. Sasa hiyo pia ikawa fursa kwamba wakisikia tumealikwa halafu hatukuja, wataona sisi ni watovu wa nidhamu, na pengine hata yale mapenzi walionayo kwa Ruvu Shooting yakapotea. Wengine wamekuwa wakisikia tu Barcelona ya Bongo, pengine wanaona tu kwenye vioo zile pasi za uhakika sanjali na zile wanazopiga kule jamaa wa Spain, La Liga. Sasa sisi tukaona tuje hapa Wazanzibari wazishuhudie mbashara, waone kwa macho yao wakiwaona wachezaji walivyo, sio kuwaona kwenye kioo. Kwa hiyo tumekuja hapa tuoneshe ni nini tunakifanya. Papasa Squared na Kung'uta. Msimu huu tumeongeza jambo kidogo ili walau kuboresha na pengine kufikia mafanikio mapana zaidi. Sisi huwa tunaenda katika semi hizi, hatusemi tu kufurahisha, tunakuwa tunamaanisha na tuna maana yake, japo wengine katika tafsiri zao wanatafsiri vitu ambavyo hata kwenye akili zetu havipo, hatuvifikirii. Kupapasa na kukung'uta ni Viswahili vinaeleweka na ni mambo ya kawaida kabisa. Kwa hiyo kesho katika uwanja wa Milestone tunahitaji kuonesha uwezo tulionao katika kucheza mpira. Tunahitaji tupapase, tukung'ute Jang'ombe Boys, na pengine waone kwamba sasa nini wanatakiwa wafanye ili wanapoingia kwenye ligi waingie kiukweli ukweli. Kwa hiyo utakapopapasa, utakapokung'uta kesho watajipanga na watajiandaa ili waingie wakiwa kiukweli ukweli. Hatukuleta kikosi cha mzaha. Pengine wengine wanaweza wakaalikwa mialiko kama hii, wakaleta tu kikosi cha pili, wakachukua tu wale wachezaji ambao hawana umuhimu kwenye timu, wakaleta kwa sababu wako kwenye ligi ngumu, kwamba hawa nendeni mkashiriki mchezo huo wa kirafiki. Lakini sisi wachezaji waliopata ushindi jana dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo ambao ulikuwa mgumu na wa ushindani, ndio hao hao, hakuna hata mmoja aliyeshuka, tumekuja nao hapa. Kwa hiyo kazi itakuwa pevu. Jang'ombe Boys wajiandae, wajipange, na ninajua kwa sababu wanaijua Ruvu Shooting, wataalamu wa soka watakuwa wameshajiweka tayari kwa ajili ya kupapaswa na kukung'utwa. Kwa hiyo niwaombe tu wakazi wa mji huu wa Unguja ambao wamekuwa wakisikia tu Ruvu Shooting kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, wakiwaona tu labda kwenye TV. Sasa tuko hapa. Ni fursa yao pia waje watuone, watushuhudie kwa macho mbashara. Nadhani yapo mengi ambayo wataweza kujifunza. Kama alivyozungumza kiongozi, ndugu yangu, rafiki yangu Alawi, ni mara yangu ya kwanza kumuona hivi, lakini tumekuwa tukiwasiliana sana kupitia vyombo vyetu hivi vya mawasiliano. Tutashiriki pamoja nao katika ratiba yao ya kesho, kwa maana ya kwenda kufanya usafi katika maeneo ambayo wameelekeza. Na huko pia kama wapo watu wanahitaji kuwaona wachezaji wa Ruvu Shooting pamoja na viongozi, wanaweza wakajipanga huko, washikane mikono, wapige picha, wafurahi. Ni sehemu pia ya kumbukumbu kwamba Ruvu Shooting walifika huku, walifanya haya, Lakini pia tulipata picha ya pamoja ya kumbukumbu. Tumefika hapa Zanzibar, Unguja, tayari tupo, tumekamilika. Tutaanza ratiba yetu sawasawa hiyo kesho, na pengine tutaihitimisha jioni pale Maustung. Nirejee kusema kwa kupapasa na kukung'uta. Karibuni sana muione na kuishuhudia Ruvu Shooting.